Wakati mwili unapita mbele yako. Asanteni sana.
Na mtazamaji, hivi sasa mwili unashushwa kutoka katika gari maalum la Jeshi la Wananchi wa Tanzania tayari kabisa kuweka mbele ya jukwaa kuu na kisha kusubiri itifaki zingine za kijeshi kuendelea katika eneo hili la Lupaso kijijini hapa. Watu ni wengi kweli kweli waliofika katika tukio hili ambalo ni la kuhitimisha safari ya hayati Benjamin William Mkapa ambaye maisha yake yalianza rasmi mwaka 1938 katika kijiji hiki cha Lupaso. Alihutubia na kuelezea hisia zake kwa rais huyo mstaafu, na miongoni tu mwa mengi aliyoyasema ni kwamba yeye alipata fursa ya kuongea na Mkapa akiwa hospitalini ikiwa ni saa chache tu kabla hajafariki na kumwambia kwamba asiwe na wasiwasi. Mbali ya hiyo pia Rais Dr. Magufuli alisema kwamba alikumbushia kuwa bila Mkapa huenda yeye asingekuwepo hapo alipo, kwa maana ya kuwa kiongozi mkuu wa nchi, na ndivyo anavyomwona hayati Benjamin Mkapa kuwa ni mtu muhimu katika historia ya maisha yake Rais Magufuli. Lakini kwa upande wa utawala bora vile vile Rais Magufuli aligusia kwamba hayati Benjamin Mkapa aliweka mkazo kwenye utawala bora na ndiye alianzisha wizara hiyo maalum ya kushughulikia masuala ya utawala bora. Ni mjane wa hayati Mkapa huyo, Mama Anna Mkapa, pamoja na ndugu wa karibu wa familia hiyo wakiwa tayari wamekwisha wasili katika jukwaa kuu tayari kabisa kwa ajili ya kuanza kwa ibada hii ya maziko. Kingine ambacho Rais Magufuli alikisema hapo jana mapema jijini Dar es Salaam kuhusu hayati Benjamin Mkapa, alikumbushia kuundwa kwa tume ya kukusanya maoni kuhusu hali ya rushwa nchini na akakumbusha umma kwamba ni Benjamin William Mkapa ndiye alianzisha taasisi ya kupambana na rushwa. Na kwa upande wa uchumi, Rais Magufuli alieleza kwamba hayati Mkapa atakumbukwa sana kwa mageuzi ya uchumi aliyoyafanya alipoingia madarakani, kwani nchi ilikuwa na hali mbaya sana ya kiuchumi, lakini aliimarisha mifumo ya kiutendaji ili kuifikisha nchi katika mahali ilipofika hivi sasa, ambapo ni mwendelezo wa yale yaliyoasisiwa. Anna Mwasioke, magazeti mengi ya nyumba yake ya milele zitaanza kutekelezwa, na miongoni tu mwa shughuli ambazo zinatarajiwa vile vile kufanyika kabla ya tukio hilo la kuweka jeneza katika nyumba ya milele ya hayati Benjamin William Mkapa ni pamoja na kufanywa ama Jeshi la Wananchi kikosi kitafanya gwaride rasmi la kumwaga, ambapo alikuwa amiri jeshi mkuu huyu wa awamu ya tatu, lakini vile vile kutapigwa mizinga 21, hii ikiwa ni ishara ya vile vile kumwaga kwa heshima ya ukuu wa nchi aliyokuwa nao hapo kabla. Tayari wananchi maelfu wamekwisha wasili hapa, vile vile wageni waalikwa, viongozi waandamizi wa serikali pamoja na viongozi wa dini pamoja na wenyeji wamekwisha fika katika eneo hili tayari kabisa kwa ajili ya shughuli ya hii leo. Na mtazamaji wa TBC, tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka kijijini Lupaso, mahali ambapo maisha ya Benjamin William Mkapa yalianza na hatimaye amerejeshwa hapa nyumbani Lupaso. Kukuletea matangazo haya nashirikiana na wapiga picha Haikal Mushi, Samuel Mshana, Hamisi Mwege na Humphrey Samuel. Kwa upande wa mchangaja picha ni Joseph Lukiko, mafundi mitambo ni Karim Chitenda, Thomas Rioba na Herman Yoeni, na kwa upande wa sauti ni Hare Temba. Waandishi wenzetu ni Henry Mabumo na Martina Ngulumbe pamoja na Dickson Mushi kwa upande wa TBC Online.
Msimamizi wa matangazo haya ni Chacha Maginga, mtangazaji mwenzangu ni Ana Mosioke, mimi naitwa Paul Alphonse.
Uaminifu wake ni ngao na kinga.
Siku zote pamoja naye na hivi leo ametutoka. Siku zote tulikuwa pamoja naye Mkapa, baba hivi leo ametutoka. Ama kweli dunia ni kambi na sisi sote ni wasafiri, mbele yake Benjamin Mkapa nyuma yetu. Nenda Mkapa, umetimiza ahadi ile uloahidi kwa Mola wako kwamba siku moja wewe utarejea kwa Muumba. Ama kweli dunia ni kambi na sisi sote ni wasafiri, mbele yake nyuma yetu Mkapa. Nenda Mkapa, umetimiza ahadi ile uloahidi kwa Mola wako kwamba siku moja wewe utarejea kwa Muumba. Tulikuwa pamoja naye na hivi leo ametutoka. Siku zote tulikuwa pamoja naye Mkapa, ona hivi leo baba ametutoka. Sasa tumwenzi Benjamin Mkapa kwa kudumisha yale aliyoyafanya, mpatanishi wa nchi za maziwa makuu. Mkukuta na Mkurabita, TAKUPETsi na TAKUKURU, TANROADS fursa sawa kwa wote. Sasa tumwenzi Benjamin Mkapa kwa